Jifunze archicad sehemu ya tatu. Katika video hii nitaonyesha jinsi ya kuchora ramani ya nyumba bila kuconsider au bila kuhusisha vipimo kamili. Katika video hii nitakuonyesha jinsi ya kuitumia slab. Ngoja nikuonyeshe, ngoja nifungue moja kwa moja. Yaani katika video hii nitaonyesha angalau nyumba ya chumba kimoja kikiwa kina milango na paa yake, unakichoraje? Lakini sitozingatia vipimo. Tunaanza kuchora. Taanza na ukuta. Nitaizoom ili nione vizuri, ili niweze nikaona, na zoom ili niweze kuona reference line. Reference line ni mstari unaong'aa au mweusi unaong'aa, ndio reference line. Nadhani unaona katika hichi nilichochora kuna mistari inayong'aa na kuna mstari ambao ung'aa na mstari unaong'aa. Unaong'aa ni ambao unaanzia kwenye ka X mpaka hapo kwenye alama ya kalamu. Kwa hiyo ngoja nichore chumba kimoja. Alafu nikishachora chumba kimoja, vivyo nitakifunika na paa yake, nitakiwekea milango, kila kitu kitoka kimekamilika. Nachora hivyo. Hapa nachora bila vipimo. Hapa natumia shift ili kuweka reference. Unaona? Baada ya kuweka hii hapa, kwa hata kimaliza hapo naweza kacha shift na nikabinya chumba chetu. Ngoja nikipeleka katika 3D ukione, ambapo hapo ili ni 3D lazima nibenye button ya 3D ambayo ni F3, function 3. Ndio hiyo hapo. Kwa hapo ndo na zoom. Ni nikitaka kuona pande zangu zote natumia orbit. Kwa shortcut nitabonyeza O, kama sio O nitabinya neno orbit. Nataka kuzungusha kile chumba changu nilichochora. Hicho ndio chumba kinaonekana pande zote kuu nne, yani hizo pande zote kinaonekana. Ngoja kwenye 2D. Kitu kinachofuata hapa, naweza kile chumba nikikiwekea milango. Ngoja nikiwekea mlango mmoja na dirisha moja. Unabonyeza kwenye mlango, ukishabonyeza kwenye mlango unakuja hapa. Ukibinya tu tap, hii ndio alama ya mlango. Sasa katika ukibania kwa huku, mlango utabania kwa nje, lakini utafukia upande huu. Umeona hapa, maana yake nimebania huko, lakini nikipiga hapa mlango utaegemea upande huu, upande wa ndani, lakini aidha nichague ufungukie huku au huku, nichague ufungukie huku. Kwa hata nikibinya hapa nikasema ufungukie huku, utafungukia huku. Hata nikisema hapa ufungukie huku, utafungukia huku. Funguka inategemeana umeupiga umepeka upande upi na unaenda kuegemea upande upi. Nadhani hapo umenielewa. Ngoja ni highlight hii milango ili niendelee na kazi yangu. Milango ili niifute. Ngoja niifute milango yangu hii. Hapo nabinya delete. Tuendelee na kazi. Ngoja mlango basi, ngoja nifute niweke ambao angalau hata unaingia ndani, ambao unaangalizia ndani. Unaweka mlango, unapiga huko. Kwa ndo jinsi tulivyoweka huu mlango. Kwa huu mlango unaweza kuamua nikausogeza hapa pembeni na uhighlight, na pia control D ile ya kumove, na ushika hivi afu na upeleka taratibu na zoom ili niweze kuona vizuri unapoishia. Na zoom mpaka hapa hapo na benya kwa mlango umehama. Kwa kinachobaki tunaweka dirisha. Dirisha unakuja hapo unabinya dirisha lako hapa unabinya hili dirisha, ukilibania kwa huku itakuwa imeingia kwa ndani. Unaona? Kwa mfano ni kuonyesha jinsi gani nimejibania kwa ndani. F3. Unaona? Inaonekana kama vile nimebania kwa ndani, lakini mara nyingi kubania kwa ndani labda kama unaweka grill, lakini mara nyingi ni wewe uamuzi, hizo ubanie ndani au ubanie nje, ni wewe mwenyewe ndio utajua. F2. Ngoja niligeuze hili dirisha. Kwa unaona?
Ukibenya tena window ukapiga ukaweka upande huu itajibania kwa nje. Unaona, kwa hapa dirisha limejibania kwa nje. Unaona kwa nje linavyokuwa. Unaona dirisha limejibana kwa nje. Kwa hivyo ndio jinsi dirisha lako litavyoonekana. Kwa hiyo unakuja turudi 2D, tunakuja kuweka yani tunakuja kuweka slab ya chini. Nadhani hapo unaona kama vile ni tundu. Kama vile kuna tundu, si unaona? Hakuna kichozio upande wa chini. Kuna peka 2D, tunabinya hapa slab. Sababu tukiweka tunabinya hapa, tunabinya hapa, tunabinya hapa, tunabinya hapa, tunabinya hapa. Tunako ni 3D, tuangalie tulichofanya. Tunaona upande wa chini lakini mtu mwingine anaweza akaangalia, we kwa nini dirisha liko juu sana iko chini? Hii inategemeana na setting. Hii inategemea na setting kwamba dirisha lako umeliweka urefu wa kiasi gani. Kwa mfano, ngoja ni adjust angalau vile level moja, kwa sababu nyumba yote level ya mlango inabidi iwe level ya madirisha, huko chini haijalishi, haka chini. Kwa tupige hesabu tuone huu mlango ni wa 2100, dirisha si la ngapi? Ngoja nije kuli highlight dirisha nijue. Dirisha ni la 1500. Kwa ina maana nachukua 2100, nachukua 2100 unatoa, kwa hiyo 2500 height yake ili upate nafasi ya chini ya dirisha. Hapa ni 600. Kwa ina maana hapa kwenye 900, yani 900 ni kutoka hapa mpaka hapa kwenye msingi wa nyumba. Kwa hapo kika 600 dirisha litashuka. Ehe, hapo dirisha imeshuka viko same level. Kwa hapa angalau inaonekana vizuri. Kwa hii hichi kimoja ambacho tumekiziba upande wa chini, tumeweka mlango na dirisha. Baki hapa ni kuweka paa tu. Roof, unakuja kwenye roof. Pap. Alafu unakuja kuchora hapo. Sasa watu wengine wanataka kutumia hii ya moja kwa moja hii. Sasa kwa level kwa nyinyi mnajifunza, sitaki mwende moja kwa moja, sio nzuri. Hiyo wanatumia tu wanaojua. Nyinyi inabidi mtumie hii hapa. Tena hapa nianze. Msitumie modi, msitumie kwenye roof, msitumie modi hii ya kuchora moja kwa moja hivi. Tumieni hii hapa ili upate yani experience kubwa. Roof. Tumieni hii. Lakini kutumia hii hapa sio nzuri kwa ila kwa sisi, au kama ukishapata experience kubwa ndio unaweza kuitumia. Tumieni hii hapa kuchora manual ili upate experience ya kutumia ArchiCAD na uweze kuizoea mouse yako kipindi unachora nini ArchiCAD. Tumieni hii hapa ili ni kwa sisi tunaojua. Imeenda pembeni. Ngoja nifute hapa. Tuanze tena. Tunabinya, tunabinya hapa. Tunabinya hapa. Tunabinya engo hii hapa. Tunabinya engo hii. Hii ndio roof yetu. Kwa hiyo ukibinya hapa unaona nini? Unaona paa yetu. Sasa tunaona paa fascia board zake zimepinda. Kwa hiyo fascia board zake ngo tuzijust. Unaweza ukabinya hapa uka highlight hii paa, alafu uka scroll hapa juu. Scroll hapa juu mpaka hapa. Unaona hii tu unaibinya, kubinya hapa katikati. Yenyewe inabadilika. Kwa hiyo hapo nadhani ndio fascia board inakaa vizuri. Kisha maliza unabinya escape, alafu unabinya orbit. Alafu unaenda kuiangalia nyumba yako. Hii ndio nyumba kwako ambayo umechora. Sasa hili ni moja ya zoezi ambalo kilifanya zoka ukilifanya la kuguzia ufanisi wa kuchora. Ukiweza kuchora hivi angalau utakuwa umejifunza angalau hata asilimia, hata tuseme yani kama una uwezo wa kuchora bila vipimo, tuseme unakuwa una asilimia 80, asilimia 50 kujua programu yako ya ArchiCAD. Ukifikia hatua hii hapo, kwa hiyo unakuwa umebakiza 50. Haya, ngoja tuchore, ngoja kuongeza vyumba, tufanye niongeze nyumba pembeni, angalau iwe Ngoja niongeze kama vyumba viwili na sebule pembeni yake. 2D hapa naifuta hii nini? Hii roof naifuta na delete, na kuja kuongezea vyumba vingine hapa. Sio kazi. Delete, nabinya hivi, unatumia reference, una hold shift alafu unaweka hapo. Hold shift inagoma, si unaona? Inafuata. Unaweka hivi alafu unatumia shift, inapiga set line, unaifaa na nini? Na angle hii ya ndani. Hiyo imeunganisha. Una double click ndio inaachia. Yaani unapochora mstari hivi, kwa mfano unapochora huu ukuta hivi, ukibinya mara moja unatengeneza, mara mbili unaacha. Ukibinya mara moja, ukibinya mara moja unatengeneza, ukibinya mara moja engo, engo, engo. Ukitaka ustop unabinya mara mbili. Na hiyo unakatia pale pale. Haya, tuendelee. Ngoja tuandu, tuendelee. Haya, ngoja nichore nini? Chumba cha pembeni. Unaanzia hapa katikati. Hapa kwenye unachora, una click hapa, unakuja unabinya shift upate reference. Kwa sababu unaona zote ziko katika, unabinya mara mbili. Unaona? Kwa sababu unaona zote ziko kwenye straight line kwa sababu unatumia reference. Kwa hapa tunaweka dirisha, unabinya mlango, unaweza kaweka hapa, alafu kwa sababu ni sebule unaweka huko, unabinya dirisha lako la kwanza. Dirisha ngoja tuweke dimension, tulishushe kwa 600. Haka ka distance ni kutoka pale chini kwenye msingi wa dirisha tunashusha 600 ili yawe sehemu moja level na mlango. Hapa unabinya kwa nje, unalivutia kwa nje. Hapo unalivutia kwa nje. Alafu tena unabinya tena wapi? Hapa. Kwa mfano sebuleni unaweza kuongeza tena, ila haina shida sana. Kwa sababu ni sebuleni unaweza kuongeza nyingine tena hapa. Dirisha kaweka huko. Alafu kamaliza ukaja kwenye mlango. Mlango mwingine ukaweka chumbani hata hapa. Haya, huu mlango watu ubane kwenye ukuta wa mlango. Unabinya hapa, unapiga control D. Unavutia hapa. Au unaweza pia control D ukavuta. Kama utumii kwa mfano kama huu mlango huu hapa. Ukiumaki hivi, ukivutia hapo bila control D, mlango usogee, ila utaona kama hivi. Umeona? Ili usogee, ukiubinya katikati wenyewe utasogea by default. Hasa sometimes ni vigumu kusema kwamba tu ulinganishe hapa, inakuwa ngumu sana. Ili ulinganishe inabidi sasa kama ukibinya hapo kwa usogeza utapanuka mlango baada ya kusogea. Kwa hiyo inabidi tumie shift D ili uone uhuru wa kuusogeza vizuri. Ta mlango wako utasogea vizuri. Unaona? Kwa hii ndio nyumba yangu. Nile pa ile nani slab ya chini tuifute. Pap. Bwana muonyesha ikiwepo ile slab inaonekanaje. Unaona? Ile ndio nyumba ambayo tumefanyaje? Vile vyumba na sebule ambao tumeviunganisha pembeni kwa kimoja. Ngoja sasa slab, hata slab ngoja niifute afu nichore kwa ujumla. Na imaki slab alafu nabinya delete nafutika naondoka. Alafu nakuja 2D nimeshaifuta, ngoja nitengeneze slab nyingine kubwa. Binya slab, unagonga engo hii hapa. Engo, unakuja engo hii hapa. Unakuja engo hii hapa. Nimezidisha. Hivi nikija hapo nyuma itakubali? Imegoma. Ngoja tuanze na mwanzo. Kwa sababu na mwanzo. Hiyo inarudia mwanzo kwa sababu nikisema niendelea mtanielewa vizuri. Naanzia hapa, engo hii hapa nakuja, jitahidi kwenda taratibu ili muelewe. Nakuja hapa na hapa nabinya. Alafu nakuja kumalizia na wapi? Na hapa. Hicho kinyundo hicho. Kwa hapo slab yangu chini kwa imekamilika. Unaona sasa ile nyumba yangu kwa chini imefanyaje? Hapo nabinya escape, alafu naweka orbit ili niweze kuirotate nyumba yangu. Unaona? Kwa chini nimeweka nini? Nimeweka sakafu, nimesakafia upande wa chini ili tu bangali nyumba ionekane. Kutoka hapo unarudi 2D, unakuja kwenye roof.
Roof unabinya engo hii hapa kama vile unavyoweka slab. Sio mpaka uende huku, unaweza kuja hata hivi ukabinya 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 kinyondo hichi hapa, unaona? Kwa hata hapo inafanyaje? Inakubali. Kwa hapa unabinya 3D ili uone picha yako uliyochora, na nyumba yangu ndio hiyo hapo. Sasa unachokuja kumalizia hapa ili kuleta muonekano sahihi wa nyumba yako, inabidi umalizie nini? Hii fascia board unaona imepinda. Kwa hiyo ile fascia board yako ukai highlight pa, alafu uka scroll button hapa kwenye hii ribbon ya roof, binya hapo, alafu nachagua hapa, zile fascia board zinang'aa. Kwa hii binya orbit yako, binya orbit hapa. Hii ndio nyumba yako ambayo umeweza kuchora sasa. Umeona? Kwa hiyo nikasema kwamba ukifika hatua hii angalau 50% una uwezo wa kuchora. Kwa mfano mtu mwingine anasema, ah, bwana chora nyumba kubwa. Kwa mfano ngoja tuchore nyumba kubwa ndio aione vizuri. Nyumba kubwa, ngoja tuje kuchora nyumba kubwa aione vizuri. Ngoja hii ngoja nifutie roof niunganishie hapa hapa. Go to design. Mtu mwingine sema bwana, ngoja tu design hapa. Sikana hata huku hapa nikatumia taarifa reference nikakata hapa, unaona, kabinya hivi. Sasa hapa nimebinya hapa niunganishe. Kuna ukuta umelalia huku, unakuja kubadili hapa hapa ili muwe sawa. Nikaja hivi piga reference, kwa sababu ili reference kwa upande wa ndani unabidi ili iunganishe. Unaona? Unaona, haya madirisha ndani unaweza ukatoa, madirisha ndani unaweza ukatoa, madirisha ndani unaweza ukatoa. Kaja hapa kuweka chumba cha master, kuweka chumba sebule na chumba cha mzee. Kwa mlango huu unaweza ukaufuta huu. Haya, tunaweka madirisha hapa, tunaweka dirisha hapa, tunaweka dirisha hapa, tunaweka dirisha hapa, tunaweka dirisha hapa, tunaweka madirisha mawili hapa hapa, tunaweka dirisha huku huku, alafu mlango mwingine tunaweka hapa hapa. Tukimaliza tufute hii nani ya chini, slabu ya chini. Tunaweka slabu nyingine hapa chini hapa. Slabu binya hapo. Kwa hapo ndio slabu ya chini tumeweka. Maana nimechora Vile vyumba na nikaviziba chini, nadhani mmeona. Sema hapo na milango nimeisahau miwili ya kutokea huko. Hapo unaweza kuweka mlango, alafu na hapo tena kuweka mlango wa kuingia chumba cha master. Unaona? Lakini sasa mlango hapa unaweza usiweke huu, unaweza kuweka open door. Open door, ngoja tuangalie settings zake hapa. Empty door. Piga huu hapa, ukapiga hapa. Kuweka hivi angalau kidogo kuleta hamasa. Mlango hapa tunarudisha ule wa kawaida. Ya kawaida, tunaendelea na kazi yetu. Tunaweka mlango wa kuingilia hapa, mlango mkubwa. Kwa hiyo ndo nini? Huo ndo mchoro wetu. Yaani ukifika hii hatua unakuwa umejitahidi kweli. Kwa hiyo so dirisha langu hili linaangalia kwa ndani. Kama linaangalia kwa ndani unaweza ukaweka jingine, au kama sio unaweza ukali highlight alafu ukabinya control E rotate, lika rotate likajibana kwa nje. Kwa hiyo nikija kuangalia kwa hivi itakuwa liko kwa nje, imejibana kwa nje. Unaona? Kwa hii ndio nyumba yetu ambayo nadhani huko mbele ina master, ina bedroom kama kawaida. Hapo cha msingi kilichobaki ni kuweka paa, roof. Roof unakuja engo hii, sio mpaka kuanzia engo hii, hata tuanzie engo hii. Una click hapo. Na siku zote button ya kuclick ni left click. Unabinya engo hii hapa, unabinya engo hii hapa, unabinya engo hii hapa, unakuja kubinya engo hii hapa. Alafu unaweka katika 3D, utaona nyumba yako. Kwa unachobaki hapa ni ku set nini? Kuseti hii roof yako angalau hii fascia board zinyoke. Una right roof yako, scroll up, alafu una right, alafu unabinya orbit yako, unaonyesha hii sasa ndio nyumba yako sasa hivi. Mtu mwingine alishangaa mbona paa ni kubwa sana. Hii ni paa iko katika nyuzi ya 40, kwa sababu unaona imenyenyuka, na nyumba za kisasa nazo unajua zina paa kubwa. Kwa hiyo unataka wewe. Kwa hii ndio sehemu ya tatu ambayo tumezungumzia kuchora bila vipimo. Jitahidi sana uweze kufikia katika hii hatua. Najua watu wengi watapata shida kwenye kutumia mouse, kwa hiyo ni kuanza, ila ukifanikisha kuchora hata chumba kimoja, hiyo ni hatua kubwa sana. Watu angalia matumizi ya mouse kidogo hapa. Mouse una, yaani maana yake sasa watu wengine wanaweza kushinda hii mouse. Unafanya hivi, ukisha select hapa hii wall, una left click mara moja pap, alafu unasogeza nini? Unasogeza mouse mpaka sehemu ambayo unaona wewe unataka ikate kona au ukuta unapoishia. Sasa kwa sometime kama hapo kuna nyoshi mara ukuta unapinda, ukipinda una hold shift unanyoka, alafu una click inatengeneza angle. Alafu unasogeza upande huu, kama imepinda, kama unapata katikati unakuwa unapitiliza au na haraka, ukibinya shift inanyosha yenyewe, unabinya. Sasa ukishatengeneza angle hii hapa, ina maana ukuta huu inabidi ulingane na urefu wa ukuta huu, ulingane na urefu wa ukuta huu. Kwa hiyo unanyosha hivi, ukishanyosha unabinya shift ili kupata reference. Unakuja kuna key point unabinya. Tayari imeshakatia pale pale. Kwa hiyo unamalizia kubinya kama mara moja, inatengeneza box. Nadhani ndio kubwa. Kwa hiyo unajua watu wengi watapata shida kutengeneza. Ukishaanza box haina shida. Unabinya, unasogeza kwenye engo, unabinya tena unasogeza, unabinya, unasogeza, unabinya, unarudi pale pale, unafanyaje? Una double click papa, kazi imeisha. Unaona? Nadhani nashukuru sana kwa kufuatilia kipindi changu hichi cha sehemu ya tatu ambacho kiko kinazungumzia kuchora nyumba bila vipimo ili uweze kupata experience au uongeze ujuzi wako. Yaani na hii nimeifanya ili mtu kwanza afurahi anachofanya kwanza, apate kwanza hata moyo kwamba hata na mimi naweza.
Unajua mtu akishaona 3D, leo nimechora katika nyumba kadogo japo kana vipimo, lakini kameleta muonekano ule ule wa nyumba. Kwa hapo atajisikia vizuri na atapata moyo wa kujifunza. Japokuwa hii shughuli sio nyepesi, hii shughuli ni pevu sana. Asanteni. Kontakti zangu nadhani ziko upande wa kioo chako. Hii nani hichi kioo chako unachoangalia upande wa kushoto, upande wa kushoto mwa skrini, lakini upande wa chini. Asante. Hapa sio mpaka ni save, don't save.